Gilly Bonny Online TV.
Katika nafasi zenu ambazo mtakwenda kuzifanyia kazi, mtakwenda kuzifanyia kazi vizuri. Bahati nzuri kila mmoja wenu nilisoma jina lake vizuri, nikafuatilia iliyoyafanya, nikafuatilia utendaji wake, nimefuatilia CV zenu na mahali mlikopitia. Niliridhika kwamba mtakwenda kufanya kazi zile mlizoteuliwa vizuri. Kila mmoja, wewe Alibanos Kato, ninafahamu umekuwa msaidizi wa mzee Pinda, ukawa msaidizi wa mzee Mwandri, ukawa msaidizi tena wa waziri aliyefuata nani, Jafu au nani? Mkuchika. Ulikuwa unafanya kazi kule Rukwa na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo kukupeleka Mvomero sio tatizo. Ninafahamu wewe Mbaga ulipokuwa TAMISEMI tangu enzi za Alhaji Yombe, amekutuma katika misheni mbalimbali za kuwatafuta watumishi hewa na watumishi walio forge vyeti vyao mpaka wakakuchukia, ukatafutia mizengwe ya kila aina ya kusingiziwa kwa sababu ya kazi nzuri ulioifanya ya taifa hili. Yote nilikuwa nafuatilia, ukweli hubaki kuwa ukweli, na ndio maana nimeona katika ufuatiliaji wako pale utatusaidia kufanya ufuatiliaji katika mkoa wa Simiyu, ambaye aliyekuwepo aliniomba ruhusa na nikamruhusu haraka sana. Kwa hiyo ninaamini, kwa hiyo kila mmoja nafahamu Twange na kufahamu hata ulivyokuwa bandarini, nafahamu kila mmoja, nawafahamu madasi niliowapromoti, mmoja wa Karatu tumekupromoti pale pale ukawa DC pale, mwingine ulikuwa Longido tumekupeleka Handeni, na mwingine dasi alikuwa Singida, nafikiri tumempeleka Nyang'hwale. Kwa hiyo kila mmoja nafahamu, hata wakurugenzi wa wilaya kila mmoja nafahamu, hata wewe Kahabi nafahamu kule ulikopitia kote. Kwa hiyo naweza nikasema kila mmoja. Mheshimiwa Kabudi amemtambua Martin Ntemo engineer. Mimi namfahamu alivyotoka Urusi akiwa na masters yake ya engineering. Mimi alikuwa msaidizi wangu. Kama ni kulia na aliamiria, ananijua kweli. Nataka niseme ule ukweli. Mkuu wa mkoa wala usiogope, wewe kamsurubishe vizuri tu kama kawaida. Kwa hiyo naweza nikasema kila mahali, kila mmoja namfahamu, na kila mmoja namfahamu utendaji wake. Ninakufahamu wewe ndugu Saidi, ndugu Musa, ni Musa Saidi aliyekuwa ofisa wa ardhi Mkuranga. Ni Njama la kwanza ni nani? Hassan. Hassan Njama Hassan, si ndio? Ulivyofanya kazi pale Mkuranga, walivyokuchukia mpaka madiwani wakati wanakuwekea assessment uwe confirmed, madiwani wote walikataa kwa sababu uko very strict, Umesimamia kazi zako vizuri, baadaye ukahamishwa ukapelekwa Mtwara. Mshahara wako ulikuwa milioni shilingi 900, 900,000 nafikiri, pamoja na masters yako ya kusoma mpaka Ujerumani. Nataka nitoe mfano ili kusudi mjue Watanzania wengine wanavyosurubika. Kwa hiyo nafahamu kila mmoja, kila mmoja ninamfahamu. Kwa hiyo nimewateua nikiwa nawajua, nendeni mkafanye kazi. Jukumu letu sisi kubwa wateuliwa siku zote ni kwenda kuwatumikia Watanzania, tukatimize wajibu wetu. Hatuwezi tukawafurahisha wote, lakini tukatimize wajibu wetu. Na mimi nataka kusema kwa dhati, ninaamini sana utendaji na mifano mizuri. Mnawaona viongozi wengine waliowatangulia wakiwemo wakuu wa mikoa hawa, wakuu wa wilaya wenzenu, wakurugenzi wengine wamefanya kazi kubwa. Mnaweza mkaona pale Mbeya nimeteua wakurugenzi wawili. Mmoja alikuwa mtu wa mipango, mwingine alikuwa mtu wa hazina. Ni kwa sababu ya kazi walizozifanya pale. Collection yao mpaka sasa hivi wamekusanya zaidi ya 103%. Najua kuna wilaya nyingine zimekusanya mapato mengi mazuri. Nikasema hawa wote wawili na wachukua. Kwa hiyo ukifanya kazi mahali popote ulipo, watajua tu. Watajua tu. Na ndio maana nawaomba sana ninyi mlioteuliwa, kafanyeni kazi. Katimizeni wajibu wenu, mkamtangulize Mungu mbele, mtafanikiwa. Na nchi hii yetu ina changamoto nyingi, nyingi sana. Changamoto hizi tukizisimamia vizuri, sisi ambao tumepewa mamlaka haya, tutawasaidia Watanzania ambao kwa sasa hivi ni zaidi ya milioni 60. Watanzania wanyonge, wakina mama, watoto na wazee na vijana walioko vijijini wanategemea servisi zenu. Vilio vyao, mateso yao yatatatuliwa na ninyi. Na ndio maana mimi huwa nasikitika sana unapoenda kwenye wilaya au mkoa au hata kata au tarafa au kijiji, unakuta wananchi wa pale wanakutolea masikitiko. Wakina mama wamedhulumiwa haki zao, wakati viongozi niliowateua wako pale. Kile huwa kinanisikitisha sana. Kwa hiyo niwaombe ninyi wateule, nendeni mkatimize wajibu wenu. Mkoa wa Kigoma una changamoto nyingi, lakini una miradi mingi. Sasa hivi tunajenga barabara ya kilomita 310 kutoka Kigoma mjini kuunganisha mpaka Nyakanazi. Lakini pia tunaunganisha hiyo barabara na Tabora kabisa ambapo pamebaki kama kilomita 50, na tunaunganisha na mkoa mpya wa Katavi. Lakini maendeleo yako mengi yamefumuka katika mkoa ule. Nendeni mkausimamie. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nenda ukausimamie, kazunguke katu, kazunguke katika maeneo mbalimbali, ujue mkoa, ujue changamoto za wananchi wa kule. Mkoa wa Tabora una changamoto nyingi, ni mkoa mkubwa na ulitoa contribution kubwa sana katika uhuru wa nchi hii. Uliacha kufundisha chuo kikuu ukaamua kwenda kuwatumikia watu. Wakati na kuteua kwenda Magu, kwanza nilijiuliza huyu mwalimu wa chuo kikuu ana PhD anaenda kweli huko? Nikaona ngoja nijaribu. Nataka nikueleze leo ukweli. Umeenda umefanya kazi nzuri. Wapo wengine walijifanya wananifahamu sana mimi, wakawa wanakutisha. Wanakuambia tunaenda kukushtaki kwa Mheshimiwa Rais. Ukawaambia nendeni mtangulie huku, mimi nachapa kazi hapa. Nikaona unaweza. Ndio maana tumekupa Tabora, nenda Uka-apply knowledge yako yote ukawasaidie wananchi wa Tabora. Wana changamoto nyingi, wana kero nyingi, kafanye kazi. Vile vile rasi nilishaeleza, nenda kashirikiana na Mheshimiwa Mtaka mkafanye kazi kwa ajili ya kuondoa kero za wananchi wa Simiyu. Ninaamini kabisa ndugu zangu wateule wote, kila mmoja atatimiza wajibu wake. Ndugu Ismail, ulikuwa RPO pale Morogoro, ndio maana tumeamua tukuache huko huko Morogoro. Kama ni kwenda kufungua mashamba ukafungue mashamba, kama ni kupromoti kilimo ukapromoti kilimo. Na mimi na uhakika mtaweza, na mtaweza kabisa. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana, lakini nawapongeza viongozi wenzangu wengine ambao katika kipindi cha miaka 5 tumeshirikiana nao. Nawapongeza sana vyombo vya ulinzi na usalama, mmefanya kazi nzuri sana. Jana nilikuona wa madawa ukienda kwenye milima kule na watu wa TV fulani, nafikiri Cloud, mnapita kwenye mji mnakuta magunia ya bangi. Unaenda kwenye mji mwingine unakuta magunia ya bangi na madawa ya kulevya. Hii inaonyesha kwamba kuna kasoro kidogo kwa viongozi wanaoniwakilisha kule, kwa sababu haiwezekani bangi mpaka utoke wewe Dodoma hapa makao makuu ndio ukazione kule, wakati kuna viongozi wako kule. Kuna OCD wa wilaya ile, ilikuwa wilaya gani? Meru. Kwa hiyo IGP, nataka mkuu wa polisi wa Meru aondolewe, ofisa usalama DSO wa Meru aondoke, nani mwingine anayehusika na ulinzi pale? Maana yake hawakutimiza wajibu wao. Wale wote hasa Meru, wale wanaojua kushikashika polisi, sijui na nani anayemfuatia polisi ni CI nani? OCCID, wote watoke na ikiwezekana wawe demoted. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huo. Na wewe wa madawa leo mimi nakuconfirm kwa sababu umefanya kazi nzuri.
Gilly Bonny Online TV.